Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuwa nasi Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Ebana, uhali gani mwana michezo na mdau wa soka, karibu tena katika channel ya kupendwa kabisa ya Semaji la CAF TV, kituo cha bora kwa habari za michezo pamoja na burudani. Siku hii ya leo tunakuja na taarifa kuhusiana na uongozi wa klabu ya Simba Sports Club kuhusiana na management yake ambayo sasa inaenda kuundwa upya ili kuhakikisha klabu ya Simba inakuwa katika mstari ulionyoka na kuweza kufanya vizuri katika msimu unaokuja. Lakini kwa tetesi mbalimbali za sajili ni kwamba klabu ya Simba Sports Club imeweza kutuma ofa kwa kipa wa Chippa United ambaye anakwenda kwa jina la Nwabali ambaye ni raia wa Nigeria, lakini pia ni golikipa nambari moja wa timu ya taifa ya Nigeria ambaye ameweza kufanya makubwa katika michuano ya AFCON iliyoweza kumalizika ya mwaka 2023 akisaidia timu yake kuenda katika hatua ya fainali baada ya kuwa imetolewa na Ivory Coast katika hatua ya fainali. Hivyo uongozi wa Simba umeweza kutuma ofa kwa mchezaji huyo ambaye ni golikipa mwenye uwezo mkubwa katika ligi ya huko Afrika ya Kusini katika klabu ya Chippa United. Hivyo uongozi wa klabu ya Simba umesema kuwa unahitaji saini ya mchezaji huyo kwa sababu magolikipa wake wengi wapo katika hatua zao za mwishoni kuweza kuondoka katika klabu ya Simba. Sasa tukitazama Aishi Manula ambaye kwa sasa anasumbuliwa na majeraha, hivyo anahitaji mbadala ambaye ataweza kusaidiana naye, na ni huyu ambaye wameweza kusema kuwa ataweza kujiunga muda wowote na miamba ya Simba. Hivyo mashabiki waendelee kusubiria na kuona ni kipi kitaendelea kufanyika katika klabu ya Simba Sports Club. Endelea kuwa nasi Semaji la CAF TV.